Waswahili wanasema hauwezi kunyimwa kama hujaomba. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Karibu kwenye VAR, sehemu ambayo utapata kusikia habari mbalimbali za kimichezo. Nipo na Golison MURO wa kumuita engine ya football. Bwana MURO, uko sawa sawa?
Shehe wangu, nashukuru Mungu sana, mtaalamu wa anga za kimataifa Saidi Tuntu, awe kiboko kabisa.
Mambo si yanaenda hivi, tunapaisha kila wakati kule. Unajua sasa hivi comments zinafika 200, 300. Unajua ukifikia level hizo tu awe mtu.
Yaani wewe sasa hivi ulipofikia Sheikh, kama ni shirika la ndege, wewe sasa hivi unaelekea kwenye Qatar Airways, Emirates.
Unajua mwanzoni mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa aeroplane engineering.
Usiniambie.
Yaani kikubwa tu niwe nahusia kwenye urushaji wa ile ndege.
Wow, wanaitwa aircraft engineers.
Lakini sasa hivi bwana
Umeishia kurusha vocha.
narusha JM News TV. Mwalimu MURO, ulishawahi kunyimwa nini?
Kuna klabu moja niliichambua vizuri sana. Sasa baada ya kuichambua vizuri ile klabu nyingine, nikaenda kuomba kadi ya wanachama. Wakasema kwa namna ulivyoichambua ile ya upande wa pili, sisi hatukupi hiyo kadi. Niliomba nikanyimwa. Lakini bahati mbaya hii klabu watu watagesi. Wataotea wewe lakini watachemka. Ila kuna klabu iko Kariakoo na kuna klabu nyingine ambayo ilini mind pia iko Kariakoo. Wakaninyima kadi ya wanachama.
Ulinyimwa wakati umefanya nini?
Niliomba.
Wakati umeomba, si ndio?
Na
Mimi kwa kumbukumbu zangu nilinyimwa nini wakati naomba? Tuache huko. Bwana MURO, karibu sana JM News TV.
shehe, uje kunyimwa hata ukoko kwenye sherehe shehe wako.
Unajua nikikumbuka hapa
Maana nimepata stori zako za utotoni.
mara nyingi nilichonyimwa mimi unajua
Nasikia ulikuwa unazamia sana kwenye misosi.
nilicho kwa sababu ya huu unene nilikuwa nao.
Basi mimi wala sijadili nao.
Huu mwili umekuja kwa sababu ya stress za kimaisha.
Shehe, nasikia ilikuwa hausikii kidufu kikipigwa. Wewe upo mlangoni.
Itakuwa heri huyu. Bwana Mwalimu MURO, umetizama Simba Sports Club kiundani kabisa.
Naam. Naam.
Natamani kujua umemtizama Neo Maema, moja kati ya sajili ambazo ziliimbwa kweli kweli, moja kati ya sajili ambazo huko nyuma zimefanya makubwa kweli kweli.
Kabisa.
Nataka uielezee performance yake kwanza, yeye kama mchezaji ukilinganisha na kile kiwango ambacho alituonyesha huko nyuma. Hapo nataka uchakate na kupepeta inavyotakiwa kabisa.
Yes, of course. Neo Maema, mchezaji kutoka Afrika Kusini, mchezaji kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja kuibariki ligi yetu wakiwa wameshacheza mechi nyingi sana za Afrika, wakiwa wameshaitumikia moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika, Masandawana Bafana Bastyle, wao wanasema the sky is the limit, au sio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukishacheza top clubs Afrika, maybe Ahly, maybe Wydad, maybe hao Mamelodi Sundowns, wakati huo ikiwa Dume, TP Mazembe, Englebert, zamani hiyo Dume sasa nasema TP Englebert, Mazembe akina Samatta na kadhalika.
Ndio. Tipi Englo.
Huo tunaamini unapotoka pale, popote unapokwenda, hauchezei tu jina lako, unachezea ukubwa wako.
Ndio.
Kwa hiyo tukikuona ndani ya kiwanja, tuone kwa nini we ni mkubwa. Nitakupa kisa kidogo. Umemwona Clatous Chama aliyekuwa Simba, umemwona alivyokuwa kwenda Yanga, umemwona alivyokuwa Black Stars.
Ndio. Ndio.
Unafikiri wewe ukiangalia haraka haraka Clatous Chama yule wa piki ya ubora anaweza kuwa bado this time tusimpate Chama wa msimu wa 18 19 mpaka 23 24, lakini kati ya yule aliyekwenda Yanga na aliyekwenda Black Stars, yupi unamuona amewaka?
Ndio. Black Stars.
Wa Black Stars. Excellent.
Ndio.
Kwa sababu kwa Yanga alicheza tu msimu huu na alikutana na timu imetimia mno, ina Aziz Ki ndani na Pacome ndani na Max ndani na kadhalika, sio?
Moja. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Gamondi inawezekana kwa namna moja ama nyingine na makocha wenzake kina Miloud waliofuata hawakuwahi kufaidi au watu wa Yanga hawakuwahi kuifaidi performance ya Chama, lakini Black Stars wanaifaidi kwa sababu pamoja na urefu wa kina Marouf Tchakei, kina Idrissa Diomande, sijui kina Keyekeh na kadhalika, bado yule anacheza kifalme na anacheza kikubwa. Unanielewa?
Ndio.
Jina la Chama ni kubwa, lakini anauonyesha ukubwa.
Mm.
Kagame amewapa, lakini amewavusha kwenda makundi dhidi ya timu vigogo Rayon Sport na Flambeau du Centre ya Burundi.
Hakika. Mm. Ndio.
Kwa nini nimeanza na Chama? Ni kwa sababu namtazama Neo Maema kama mchezaji ambaye alitakiwa kuja kuleta solution ya ziada kwa Simba Sports, X Factor.
Mm. Mm. X Factor. Mm.
Kwa maana Fadlu wakati anamsajili yeye na Rushine De Reuck wote kutoka Mamelodi Sundowns, kwa haraka haraka Fadlu alitamani kuiona timu ikiwa na mtu ambaye ni dominant, ni mtawala kwenye eneo lake.
Ndio. Mm.
Rushine De Reuck amethibitisha yeye ni mtawala kwenye center back.
Mm.
Maanake ukimuona, maana mtawala unajua ni nini?
Mm.
Wewe ukimuona kama ni anacheza kwenye timu yako unahisi iko salama. Hakuna mtawala ambaye waga hayuko salama. Ndio maana hata rais wa nchi analindwa, sijui bosi sehemu fulani analindwa, si mkuu wa eneo fulani analindwa, sijui huyu bwana ni baba wa mji fulani analindwa na vijana wake.
Mm. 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 Ndio.
Sasa huo ndio utasema kuwa salama. Sasa huwezi ukawa na player ambaye anakuja ametoka kwenye top top club alafu hakupi usalama.
Ndio. Mm.
Kuna neno linatumika utasema security, au sio?
Mm. Ndio.
Yaani mkimuona mko comfortable, timu iko salama.
Mm.
Jean Charles Ahoua alionyesha hivyo msimu uliopita kwa Simba.
Ndio.
Uwepo wake uwanjani timu ilikuwa salama. Usalama wa timu ni nini?
Mm.
Ipate matokeo, kama ni pointi ni 3, kama ni mtoano ivuke.
Ndio.
Huo ndio usalama wa kwanza unaotaka kwa player mkubwa, au sio?
Mm. Hakika. Ndio.
Lakini kwa center back usalama kwake ni kuihakikisha timu kila bao inayopata inailinda, au hata kama mpati bao basi nyie msiruhusu.
Mm. Ndio.
Sasa Neo Maema mimi kila nikimtazama sijawahi bado kumpata yule Neo Maema wa Mamelodi Sundowns.
Mhm.
Niko tayari kukubali kurekebishwa na kusahihishwa kwamba kweli msimu ndio unaanza, kweli ligi haijafika hata miezi 4 5, ni kweli timu hazijacheza hata mechi zaidi ya 10 15, lakini dalili ya mvua na siku njema inaonekana, au sio?
Mm. Ndio. Mawingu asubuhi. Mm.
Kuna vitu lazima tuanze kuviangalia.
Ndio.
Je, kwa mchezaji ambaye ungesema hakuwa amecheza muda mrefu labda Mamelodi Sundowns, tungejiuliza je, kwenye michuano ya CHAN alikuwepo au hakuwepo?
Ndio.
Unagundua alikuja na Afrika Kusini na ndo alikuwa kapteni wa timu. Na Neo Maema namkubali sana kwenye uwezo wake wa kiufundi, ana technical ability nzuri sana, uwezo wa kureceive, kupasia, ku attempt na kadhalika.
Mm. Ndio.
Lakini akiwa ndani ya timu haumuoni kama mkubwa kwenye timu.
Mm.
Hicho tu ndo ambacho kinanifanya hapa Mbeya JM TV tukizungumze.
Ndio.
Haumuoni akikuonyesha yeye ndo dominant, ndo anaamua timu iende wapi, irudi wapi, iende juu ama chini, iende kulia ama kushoto.
Mm.
Huoni kitu ambacho Joshua Ahoua kuna muda anakupa. Joshua Mutale yule ambaye mashabiki sometimes hawamkubali wa Simba Sports baadhi, lakini kuna muda yeye anaamuaga matukio.
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa na mpira na tani, si ndio?
Kibu Dennis Prosper. Mm.
Kuna muda wanaamua wenyewe. Sasa na tani nataka nipite pale ili timu yangu imove, nataka ni strike kwenye mita kadhaa timu yangu imove.
Mm. Mm.
Unahitaji kupata hicho kitu kwa mtu kama Neo Maema. Unahitaji kumpata Neo Maema ambaye mechi ishakuwa ngumu, yeye ndo anajua corridor ziko wapi timu yangu ifunguke.
Mm.
Yeye ndo anajua attempt hii leo tutaifanya kwenye engo ipi ili tuweze kupata matokeo hata kwa mipira ya kutenga, au sio?
Ndio. Mm.
Unahitaji yeye kumfanya awaambie players wengine, bwana, hatujafika mwisho, ndo tunaenda sasa kuanza.
Mm. Mm.
Sasa hicho kitu kwa namna moja ama nyingine sikioni sana kwa Neo Maema.
Ndio.
Angekuwa anatoka South Africa kama chipukizi, tunge underline statement moja.
Mm. Mhm.
Ile statement inasema amekuja kukua na kudevelop kiwango chake.
Mhm. Mhm.
Sasa Neo Maema ukitazama kwenye tunasema records zinamuonyesha tayari anakaribia miaka 30.
Ndio. Mm.
Amezaliwa siku ya ukimwi duniani Disemba 1.
Mm. Ndio.
Kwa Disemba 1 mwaka huu atatimiza miaka 30.
Mm.
Kwenye football huyo ni mtu aliyekomaa.
Ni mkomavu kweli kweli.
Hayupo kwenye youth stage kwa maana ile level ya ujana, hayupo kwenye development kwamba anaboresha kiwango, sawa.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Yupo kwenye sehemu ambayo inaitwa peak time, yani yuko kwenye ule muda wa kilele.
Mm. Hakika. Mm.
Players wengi unakuta muda wa kilele chao cha ubora miaka 25 labda mpaka 32, hiyo tunasema yuko kwenye peak yake.
Mm.
Wachache sana wanabarikiwa na Mwenyezi Mungu, wana peak wakiwa kwenye age ndogo na wanahesabika kwa vidole.
Mm. Mhm.
Utamzungumza Lionel Messi, chini ya miaka 20 tayari dunia ilishajua ni nani.
Ndio. Mm.
Cristiano Ronaldo chini ya miaka 20 tayari dunia ilishajua anafanya nini.
Mm. Mm.
Labda Neymar Junior au wanazungumza kina Mbappe, Lamine Yamal, thank you so much, au sio?
Mm. Kina Yamin. Mm. Mm.
Akina Ousmane Dembele, chini ya miaka 20 dunia ilishajua ni nani anafanya nini.
Mm. Inafanya. Mm.
Miaka hiyo ya mababu watatuambia Edson Arantes do Nascimento aka Pele wa Brazil.
Mhm. Mm. Ndio.
Katika age ya 17 yule mjomba alishakuwa mnyama kwenye World Cup, Brazil wanabeba.
Mm.
Au wanazaliwa mara chache kwenye football tunawaita once in a generation players.
Mm. Mm.
Unaweka once, unaweka kistari in kistari generation, once in a generation players, yani wanatokea mara chache kwenye kizazi, au sio?
Mm. Ndio.
Sasa Neo Maema sio player wa kusema kwa sasa anatafuta mafanikio ama peak ya kuendeleza ubora wake.
Ndio.
Sasa hivi ni player wa kuprove hiyo peak.
Mm.
Ndio maana Rushine De Reuck kaangalia pale Mamelodi Sundowns, kuna defenders wa kati akina Gamolemo Grant Kekana, akina Cupido wako pale, akina Mosa Lebusa, akina Motobi Mvala.
Ndio. Mm. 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 Ndio.
Kaona nimekuja huku Simba kwa sababu sikuwa na nafasi ya kucheza Mamelodi Sundowns, ngoja nionyeshe standard yangu, hata kama sitarudi Mamelodi, naweza nikaenda kwenye top team ambayo inashiriki michuano ya Afrika na maisha yakaendelea.
Mm. Ndio. Ndio. Hakika. Mm. Hata Simba si kubwa bwana.
Si ndio hicho tunazungumza kwenye ukubwa ambao ikitokea ametoka Simba, sawa.
Mm. Mm. Hakika, hakika. Ndio.
Kwa hiyo Simba ni top, top club, hata ikitokea labda amehitajika na timu nyingine, lakini isimuhitaji tu kama mtu wa ziada, imuhitaji kama regular, mtu ambaye full time anaanza, au vipi?
Ndio. Mm. Mm. Regular starter. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa Neo Maema binafsi Muro
Mm. Ndio.
bado sijaridhishwa na Neo Maema. Bahati nzuri nazungumza kwenye pointi ambayo ligi ya South Africa naitazama sana, sikosi game zao kuanzia kina Mamelodi, Orlando Pirates, Stellenbosch, Sekhukhune, kina Marumo Gallants zao, sijui tunawazungumza kina Chippa United.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Chippa United.
Naitazama kila siku ile ligi, kila inapofanyika, wanaita DStv Premiership, au sio?
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Sawa, naiangalia mara kwa mara.
Ndio.
Sasa hivi wameibadilisha, nafikiri ni Betway Premier League.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa ukubwa wa ligi yao na kwa namna ambavyo Mamelodi inacheza, unaona kabisa Neo Maema hata asingetoka kwa mkopo bado ilikuwa ni ngumu sana yeye kuwa na uhakika wa namba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sijawahi kumpata kumuona Neo Maema mwingine kama niliwahi kumuona misimu kadhaa iliyopita, kwa sababu kuna wakati unasema ndio mchezaji umri umekwenda, lakini mbona anaamua matukio?
Mm. Ndio.
Neo Maema hampati Chama hata kwenye umri wake.
Ndio.
Chama tungetegemea ndo awe iko down, au sio?
Mm. Ndio.
Hawapati kina Aucho, au sio?
Ndio. Mm.
Lakini kwa nini yeye anaonekana bado hajawa dominant kwenye timu? Kwa hiyo mimi binafsi kwa mechi nilizomtazama Maema chache, naweka akiba ya maneno kwa sababu anaweza akakliki labda Januari akauasha mpaka mwezi Mei.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo Muro nitaweka wapi sura yangu? Na nimesema niko tayari kusimama kusahihishwa kama atakuja kufanya tofauti, lakini Maema anayemfahamu mimi ni beta kuliko huyu ambaye namuona Simba Sports.
Hakika.
Anahitaji kupula.
Mm.
Leo alitolewa sub akaingia ndani kuchukua nafasi ya Jean Charles Ahoua.
Mm. Ndio.
Nilitegemea kuona anakwenda kuiboost timu. Of course timu tayari ina mabao matatu ndiyo aggregate, lakini mashabiki wao ambao ndio wenye mpira wao ulikuwa unaona wanaanikiza kuona oh, basi hata bao lifungwe sio shida, sababu washavuka.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini basi kwenye hizo menti jionyeshe basi mimi niko tayari kuhesabiwa kwenye performance nzuri, kwa sababu utaona Hata kijana mdogo Morris Abraham naona kuna wakati ana deserve kuanza mbele yao kina Neo Maema.
Mm. Ndio.
Tena by far.
Ndio.
Unamwona Jean Charles Ahoua top scorer msimu uliopita mabao 16 kwenye ligi. Amewezesha Simba pia kucheza fainali ya shirikisho na amefunga mabao yake kadhaa.
Ndio. Ndio.
Lakini ukimwona kiwanjani unaona kabisa huyu mtu yuko desperate kuipambania timu.
Ana deserve.
Neo Maema anahitaji kuimprove.
Hakika.
Hatujasema ni mchezaji mbaya, lakini anahitaji kuambiwa ukweli. Shai kuzungumza nikakutana na baadhi ya vitu, Amuro bwana umemsema sana. Shai zungumza kuhusu Ibra Bacca, shai kuzungumza kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala, shai kuzungumza kuhusu players wa daraja la juu wote unaojua mpaka Aziz Ki.
Ndio.
Lakini inahitajika hivyo ili players wafahamu standard yao. Na uzuri watu wa Simba tunawasiliana nao, Young Africans ni watu ambao kila siku tunasema mpaka wa mabenchi ya ufundi. Kwa hiyo ni wao pia kuona wanamsaidiaje. Sio kila player anakuwa kwenye performance ya chini labda kwa sababu ya uwezo wake umeshuka tu ndani ya kiwanja. Kuna wengine kisaikolojia labda wana mambo yanawasumbua. Kuna wengine labda ki physically hawajajiandaa fresh kuweza kutumika katika msimu husika. Kuna wengine unaona tu maybe anaamini ameshamaliza kwenye game yake.
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kumboost na kumfanyaje? Tunasema accelerate ule uwezo wake wa kutoa 100%.
Bwana MURO umemwelezea vizuri kabisa hapo Neo Maema.
Naam.
Lakini sasa tunataka tuondoke, lakini leo tunataka tuondoke kipekee kidogo. Mwambie watazamaji wangu waendelee kusubscribe bwana, muda unaenda, mambo mengi bwana, wa subscribe, wa like na kushare na kucomment bwana.
Wawe na kasi ya Morris Abraham.
Yeah. Kasi ya Morris Abraham, kasi ya 5G.
Yes.
4G imehama eh?
Yes. Tunawashukuru kwanza kwa kuendelea kuwa watazamaji wetu ambao mmetuchagua regular katika taarifa hizi za sports, baada ya mechi, kabla ya mechi, matukio mbalimbali, usajili na kadhalika. Asante kwa kuendelea kuwa shabiki wetu namba moja JM News TV. Karibuni tena sana. Zaidi sana, mchango wako mkubwa sio tu kututazama. Subscribe basi uwemo kati ya wale subscribers wetu, lakini like uwemo kati ya wale ambao wameonyesha upendo. Share ili wengi pia waweze kutazama na kutufuatilia, lakini usiache kucomment. Hatutajisikia vibaya hata kama ni comment ya kutukosoa, lakini kama ni comment ya kutupa moyo pia tutakupa 5. Big up, big up, bienvenidos, karibu tena.